Uhali gani na karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Yes, leo ni Oktoba 28 mwaka 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali. Wachezaji wa timu ya Yanga maarufu Wananchi wamesema hawana hofu yoyote kuelekea mtanange wa Dar Derby dhidi ya Azam FC Jumamosi hii, na wapo tayari kwa kuzifumania alama tatu licha kuwa wanatambua ugumu wa mchezo wenyewe.
Tunajua mechi ya Azam ni mechi ngumu tofauti na mechi nyingine. Tupo concentrate, tunaendelea na mazoezi, tuna imani itakuwa mechi nzuri, alafu pia sisi tutafanya mechi nzuri. Unajua ligi kila mechi ina stari yake, sio kwa sababu ni Azam ndo tuta focus zaidi hawa. Sisi tunaendelea kawaida kama tulivyozoea kufanya mazoezi, lakini tunajua ni mechi ngumu, ni mechi ngumu, lakini sio mechi ambao tutapata pressure kwa sababu ya Azam. Tuna respect Azam, lakini ni mechi kama mechi yote ya ligi. Tunaomba support ya mashabiki wetu waje nyingi uwanjani, kwa wao wakija na sisi ina motivate sisi kama wachezaji. Ukiona mashabiki support yao inatusaidia kupush zaidi. Sasa tunaomba support yao itatusaidia kwa hii mechi ya Jumamosi.
Huu mchezo sio rahisi kwa sababu Azam nao na timu nzuri na ni timu kubwa pia. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana. Kama sisi benchi la ufundi na walimu wametuandaa vizuri, inshallah kwa uwezo wake Mungu mchezo huo utapata ushindi. Hata mashabiki, viongozi, walimu wanahitaji wao ni ushindi. Kwa hiyo hata kama sisi wachezaji, kwa sisi wachezaji, kwa sisi tunakuwa tunatupa attention kubwa wa mchezo. Cha kufanya muhimu zaidi ni kupata matokeo tu basi.
Wachezaji hao kwa sasa wanaendelea na kambi ya maandalizi Avic Town Kigamboni, wakiwa na ari kubwa kutokana na umahiri ambao wameuonesha tangu kuanza kwa ligi kuu ya NBC msimu huu. Wananchi wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na alama 9 baada ya kushinda mechi zote tatu. Ukiachana na umahiri wa kufumania nyavu, lakini pia utaisifu safu ya ulinzi ya Yanga ambayo mpaka raundi hii ya ligi hawajafungwa bao hata moja. Kwa upande wa Azam FC, kocha msaidizi Vivie Bahati na nahodha Sospeter Banyana wamezungumzia maandalizi ya mchezo dhidi ya Yanga utakaochezwa Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunamshukuru Mungu, tumetoka Misri salama. Kila mtu mwenye alipata bahati ya kusafiri kwenda Misri tumerudi vizuri. Na tulipoanza kuandaa mechi ya Yanga, kila mtu mpaka leo tunaendelea vizuri. Na imani kwamba tunamuomba Mungu tufikie mpaka Jumamosi, kila mtu yuko na hali nzuri yenye tumeona tunatoka huko mpaka tunafika kwa siku ya leo. Turudi nyuma kidogo tu kwamba kwenye historia mechi za kila siku, mechi ya Yanga na Azam ni mechi kubwa, ni mechi kubwa. Tukichukua sasa na msimu huu tumeanza vizuri, tumeanza sisi na wenyewe wameanza. Kwa hiyo wameanza vizuri, hawajapoteza mechi hata moja, lakini ni kwamba ni mechi kubwa kwao na ni mechi kubwa kwetu, sio mechi rahisi kwetu, na wenyewe wanajua kama sio mechi rahisi kwao. Ila na imani kwamba tunakusimama tu vizuri uwanjani, kupigana vizuri, matokeo tutayapata.
Kwanza naweza kumshukuru Mungu, kempo inaendelea vizuri, tuko timamu kiafya na kimwili, kila mko tayari kwa mchezo. Tumekaa, tumezungumza, tumeambiana ligi ni ngumu, lazima kila mtu ajiandae kisaikolojia. Hiyo ndio ligi tukaenda kucheza msimu huu, itakuwa ni ligi ya ushindani sana. So lazima tuwe vizuri akilini na hadi kimwili. Ni mechi kubwa, ni moja ya mechi kubwa sana kwenye nchi yetu, ni moja ya mechi ambayo kila mchezaji anahitaji kucheza. Ni moja ya mechi ambazo zinaamua nani anaenda kusimama juu. So ni mechi moja ambayo tunaitolea macho na tunahitaji kushinda kwa hali na mali, na kwa aina yote ya ushindi tunahitaji kushinda.
Sospeter Banyana huyo mchezaji wa Azam FC akisema kutolea macho manake ni namna hii. Tukiendelea na mchezo wa Yanga na Azam FC Jumamosi hii, mwenzetu Crispin Hauli ametembelea kijiwe cha kuuza magazeti kuona habari gani kubwa zinagonga vichwa vya habari hususan kurasa za michezo.
Nchi kijiwe ambacho mara kadhaa mashabiki huwa wanakutana kwa ajili ya kusoma soma magazeti, hasa vichwa vya magazeti ambayo yamekuwa yametoka siku hiyo husika. Na kwa mbali ukiangalia kuna magazeti ya Mwana Spoti, kuna Sports Extra, lakini kuna Soka. Ili Soka ni gazeti ambalo linaandika habari za wekundu wa Msimbazi peke yake ambalo linatoka kila Alhamis, lakini gazeti la Sports Extra lenyewe linachanganya gazeti Mwanaspoti, lakini hata magazeti mengine kama Mwananchi, gazeti la Nipashe, Uhuru pamoja na gazeti la Habari Leo nayo yameandika kuhusiana na habari mbalimbali za kimichezo, lakini kubwa ukiangalia ni kuhusiana na kocha mpya Simba ni huyu hapa. Kuna baadhi ya picha zikionyesha makocha ambao waliwahi kuhudumu klabu ya Simba. Mwanaspoti limeandika hivyo. Unaona picha hapa inamuonyesha kocha Logarusic ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Simba, kocha ambaye alikuwa ana misimamo kweli kweli.
Simba wakitaka wafanye vizuri wamwamini Ajibu. Bado Bwalya, bado bwana mdogo. Tumrudishe Ajibu acheze namba 10. Basi Simba itatulia. Kutokana na kuondoka kwa Chama na Miquissone, rudisha Ajibu pale. Tumpe nafasi yake. Simba itatulia.
Nimecheka sana kuangalia hapa kusema mastaa Yanga wamegoma, si mgomo kisa nini? Hizi tayari wanataka kututoa kwenye mchezo. Kitu michezo ya Jumamosi. Umeelewa?
Au nyinyi wenyewe ndio mnadanganya uonekane kuna mgomo ili Azam wasijiamini waje nani, wanajua Yanga hawajatulia.
Hapana, Yanga sisi hatuwezi kuogopa. Sema hizi ni roma sisi za waandishi wa habari hizo. Hizi ni roma za waandishi wa habari. Kuna wapenzi wa Simba kututoa katika mchezo. Lakini sisi tunakwambia sisi tuko vizuri sana.
Mechi na Azam, Azam anakufa, haina kipingamizi. Azam anakufa.
Hii jeuri Yanga mnaitoa wapi?
Ehe, swali zuri kabisa. Jeuri hiyo naipata kutokana na kikosi changu Da Young Africans. Makosa ya usajili tuliofanya miaka miwili iliyopita sio ya mwaka huu. Mwenyewe umeona mpaka sasa hivi tuko wapi na tunakwenda wapi na tulikotoka. Sawa bwana.
Hayo ni maoni ya mashabiki wa kabumbu ambao wamekuwa wakifuatilia katika kijiwe cha magazeti hapa maeneo ya Mwananchi wakizungumza ya kwao, lakini pia tukigusia kile ambacho kiliandikwa katika magazeti mbalimbali, hasa yale ya kimichezo ambayo yamekuwa akiandika habari za kimichezo tofauti tofauti kila kukicha. Na mimi kutoka maeneo haya ya Mwananchi sina la ziada, nirudi kwenu studio. Langu jina ni Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Nao mashabiki wa Azam wametamba kwamba katika mchezo wa Jumamosi dhidi ya Yanga lazima wachukue alama tatu. Taarifa zaidi na Crispin Hauli.
Kwa nini wanasema kuna jitu litakufa? Wanajiamini nini? Young Africans hii ambayo sasa hivi inatamba kweli kweli kwamba wako katika ubora wa hali yake. Bwana, njoo kwanza ndugu yangu. Hizi tambo zote hizi ni za nini? Mambo vipi bwana?
Poa kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ahmad Sharif.
Ahmad Sharifu.
Yeah.
Matumaini haya mnayatoa wapi kwamba mtaangusha mti pale mbuyu?
Yaani matumaini sisi tunayoyapata kwa sababu tuna kikosi bora na timu yetu ni bora. Yaani tumejipanga vizuri. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya Yanga Africa. Yaani tuna uhakika ushindi tunao. Tena kwa 100%. Kwa hiyo Yanga sisi hawatusumbui. Na zile kauli za kutubeza sisi tunataka tuzimalizie siku ya Jumamosi pale kwa Mkapa.
Sisi Azam na Yanga historia inatubeba. Lazima tunaenda kumuua pale. Juu moto chini moto, tunaenda kumpasua Yanga.
Ndio kauli mbiu unayokwenda nayo uwanjani siku hiyo.
Siku hiyo wataona. So wanasema sijui Juma Shabani sijui nani, utamuona Jumamosi atakapokimbizwa na Nado pale. Watajua. Juu moto chini moto. Sisi Azam FC. Utaona Jumamosi mwenyewe utaona. Kinatupa jeuri cha kwanza, kinachotupa jeuri sisi historia. Yanga wana historia na sisi, wewe mwenyewe unajua. Kila tukikutana nao tunawapasua. Hata tuwe wabovu vipi? Sasa safari hii tupo vizuri. Tunaona piramidi wenyewe siku ile wamekubali mziki ule. Jumamosi utaona. Tunawapasua sio chini ya goli 2.
Wala sina hofu na pambano la Azam na Yanga la Jumamosi. Nachoongea kwamba mimi ni ushindi muhimu kwangu mimi Azam. Sina la zaidi. Nachopenda muangalie makini na waambia wapenzi wa Azam wote wasiwe na wasiwasi. Ushindi ni muhimu. I love you Azam. I love you Azam. I love you Azam.
Ni ushindi, naziona mbili mbili. Eh bwana, nasemaje? Hawa jamaa tunawapiga 2-0. Hao wenyewe wanaita benga. Hao wenyewe wanaita benga. Sina maneno mengi, Jumamosi hapo kwa Mkapa tukutane Jumamosi. Eh bwana, katibu we, kama uamini njoo chukue simu siku hiyo. Nawapiga 2-0 hawa jamaa, 2-0. Juu moto lazima waungue. Ndio Hamisi Yusufu papa. Hamisi Yusufu papa. Eh bwana, asanteni kwa kuja.
Yes, ni mashabiki wa Azam FC hao wakiwa na Kauli mbiu juu moto chini moto, yani lazima uive. Ligi kuu ya NBC inaendelea kesho kwa michezo miwili kupigwa, ambapo jijini Dar es Salaam uwanja Benjamin Mkapa KMC itakabiliana na Kagera Sugar. Makocha na manahodha timu hizo mbili wamezungumzia maandalizi hayo.
Kiujumla yako vizuri kwa players pamoja na sisi staff na management tuko vizuri, kwa maana hakuna sehemu ambapo tutakuwa tuna shida, lakini kiujumla tunategemea kwamba kikubwa katika maandalizi ambayo tumeyafanya tuweze kufanya vizuri kuweza kupata point.
Lakini tuliona makosa yalikuwa wapi na mwalimu kajaribu kurekebisha makosa. Nawaza kuelekea kwenye mchezo wa kesho tunahitaji kufanya vizuri. Tumekaa na wachezaji tukazungumza, tukaona ni wapi tulipokosea na tukajaribu kurekebisha. Inshallah kesho tutaanza na pointi 3 zetu kwenye ligi tangu ianze.
Kile nitasema tumejiandaa vizuri na vijana wako safi, nafikiri 100% wote. Nafikiri ilikuwa na injuries ambazo zilikuwa tatu, but now kidogo mmoja wawili nitakuwa najaribu kuangalia by kupata ripoti ya daktari leo jioni, lakini kikosi chake kiko imara na vijana wako sawa. Wako ready katika hiyo selection ya kesho ambao wale watapata opportunity kuwakilisha wenzao.
Kwa upande wetu sisi wachezaji nadhani tupo timamu na tumefanya mazoezi salama, tumefika Dodoma pale tumepumzika, sasa hivi tupo Dar es Salaam, tumeshajiandaa kwa mchezo. Nadhani vita inaanza. Kuhusu mechi ya kesho itakuwa ngumu. Kwa sababu nadhani KMC ni timu nzuri, wana performance nzuri lakini hawajapata matokeo. Maana watapata matokeo, lakini kwetu sasa hivi falsafa yetu ni ushindi kwanza. Ina maana tumekuja kuchukua point 3. Hatujali tupo nyumbani wala hatujali tupo ugenini, kwa sababu ligi ya sasa hivi ishakuwa ngumu.
Kocha mkuu wa Mbeya Kwanza Heri Rima na Haruna amesema kikosi chake kipo tayari kuikabili timu ngumu ya Biashara ya Mara katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Ijumaa hii uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Kwenye kikao cha maandalizi kati ya viongozi wa timu zote mbili na chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya Mrefa, kila upande umeonekana kuvutia kwake, lakini haukuweka bayana kuhusu ushindi. Mbeya Kwanza wamewakilishwa na kocha msaidizi Michael Mnyali, wakati upande wa Biashara United wamewakilishwa na msemaji wake Beni Bago.
Kwa hiyo tunategemea mchezo wa kesho kuturudisha katika malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini tumeshaweka vijana wote sawa, tumewaweka katika discipline kuwa nzuri, kuepuka kadi za mapema, kuepuka matendo ya ajabu ajabu uwanjani, tuweze kucheza mpira salama na hatimaye tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini vijana wamejipanga na kesho tuna uhakika kwa asilimia kubwa kupata matokeo.
Tunawatazama kama timu ya ushindani. Unajua mtu mpaka hivi sasa amekusanya alama 5, sio timu ya kubeza. Kuna timu kubwa tu mpaka sasa ziko kule chini zina alama 1. Kwa hiyo hatuwezi kuwadharau, hatuwezi kuwabeza, tunawachukulia kama wakubwa wenzetu japo ni watoto.
Lakini nini hasa kauli za manahodha wa timu hizi kuelekea mchezo wa Ijumaa hii?
Tumejipanga vizuri kuanzia mazoezi na nini, mwalimu ameandaa vizuri programu ya wiki nzima ya mazoezi. Naamini kwa maandalizi haya tutapata ushindi.
Tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba alama zote tatu ni muhimu kwetu, kwa sababu ukizingatia tuna malengo ambayo tumejiwekea sisi kama klabu kuhakikisha kwamba tupo katika nafasi tatu za juu. Kwa hiyo tunaanzia hapa pia kuhakikisha kwamba hizi alama tatu ni za kwetu.
Lakini turejee kwenye uwanja, meneja mwenyewe anazungumziaje maandalizi ya uwanja huu?
Sheria namba moja ni mpira na ni uwanja, halafu inafuata na mpira. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni ndogo tu, narekebisha uwanja kama mnavyoona nafyeka hapa kwa ajili ya kuiandaa sheria namba 1 kwa ajili ya mechi ya kesho kati ya Mbeya Kwanza na Biashara.
Ni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Kulingana na meneja wa uwanja huu Modestus Mwaruka, maandalizi yamekamilika. Kinachosubiriwa sasa ni kwa wenyeji Mbeya Kwanza kukubali kuondoka na alama tatu katika dimba hili la nyumbani, au je, wataruhusu nyavu zao zifungwe na kuachia alama tatu dhidi ya wafanyabiashara wa Mara, Biashara United? Mwamuzi wa yote haya ni ndani ya dakika 90. Tusubirie tuone, kwa maana wakati ni mwalimu mzuri, nani atakuwa ameridhika ama nani atakuwa amekubali kufungwa na hatimaye kuachia alama tatu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Taarifa hiyo ya Kakuru Msimu inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea.
Yes, tumerejea tena na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Kampuni ya Said Salim Bakhresa SSB leo imedhamini timu ya soka ya Uhamiaji FC inayoshiriki Ligi Kuu ya Zanzibar kwa thamani ya takriban shilingi milioni 95. SSB imetoa vifaa vya michezo kwa Uhamiaji FC vyenye thamani ya shilingi milioni 45 na fedha taslimu shilingi milioni 50 kwa ajili ya uendeshaji.
Tunakwenda kufanya lile ambalo watu wengi wanalitarajia. Kama mdhamini amejitokeza na kutudhamini na kutuwezesha kuweza kujihudumia, hili ni jambo jema ambalo hatuna budi kwenda kulipa shukurani, na shukurani kubwa ni kupata matokeo chanya, jambo ambalo tunakuhakikishieni kwamba Uhamiaji inakwenda kuheshimishwa kupitia timu ya mpira miguu ambayo inashiriki ligi kuu pale Zanzibar. Timu hii kwa mara ya kwanza imepanda msimu wa kucheza ligi kuu mwaka huu, lakini miaka miwili nyuma ilifanya jitihada za kupanda ligi kuu, lakini haikubahatika kwa sababu mara zote ilimalizia ikiwa nafasi ya pili, wakati utaratibu ulikuwa ni kupanda timu moja. Lakini mwaka jana tukasema pale tulipoishia ndipo tunapokwenda kuanzia, na kwa bahati nzuri tumemaliza msimu wa ligi tukiwa tuko namba moja na hatimaye timu yetu imeweza kupanda daraja. Hivyo basi nikuhakikishieni nyote kwa ujumla wenu, maafisa, wananchi na watu wote wapenda burudani hasa kule Zanzibar, kwamba wakae mkao wa kula. Uhamiaji Football Team inakwenda kufanya maajabu ambayo watu wengi hawategemei kwamba maajabu hayo yanakwenda kutokea. Lakini bila kukuficheni kwamba tunakwenda kuiheshimisha idara ya uhamiaji, tunakwenda kuheshimisha mpira wa Zanzibar kwa kupitia timu yetu hii ya Uhamiaji Football Team.
Kamati ya Olimpiki Tanzania TOC imesema itakichukulia hatua chama cha ngumi za ridhaa Tanzania baada ya kushindwa kuwasafirisha mabondia watatu wa ngumi za ridhaa kwenda kushiriki mashindano nchini Serbia licha ya kuwapa msaada wa tiketi, fedha za chakula pamoja na malazi. Chama cha ngumi kilituma maombi TOC kuomba msaada na bila kuchelewa wakapata, lakini katika hali ya kushangaza wakaipiga danadana safari hiyo na kushindwa kuondoka.
Bora nusu hasara kuliko hasara kamili. Kama wangeenda tunawapeleka tu kutembea, tunapata hasara ya karibu dola 8,000. Kwa hiyo niliona hapana, ni bora tuka reserve hizo. Kwa sasa hivi tunadaiwa kama alivyosema mweka hazina wangu, no show itakuwa kama dola 1,000 na, lakini katibu wao yeye aliondokea Nairobi kwa pesa hizo hizo. Sasa kwa nini yeye alitangulia akaacha timu nyuma? Nafikiri hilo atakuja kulijibu yeye. Watupe ripoti kamili, kwa sababu wanasema lazima umpe mtu fursa ya kujieleza. Tukipe chama fursa ya kujieleza kwa nini imetokea hivi ilivyo. Ikitokea hivi ilivyo, maana yake tutaipeleka na sisi katika kamati. Kama TOC sio mtu mmoja, unaelewa? Kwa hiyo tutaijadili based na hiyo, na pengine tutawaita tuulize, tupate undani, alafu tutatolea maamuzi.
Mbio za Ocean City Community kuchangia bima za afya kwa watoto yatima zitafanyika Jumapili hii jijini Dar es Salaam, huku viongozi mbalimbali wa dini na serikali pamoja na wafanyabiashara wakiahidi kushiriki. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim na mfanyabiashara Azim Dewji ni miongoni mwa washiriki wa mbio hizo.
Taasisi viongozi wa dini kwa kuzingatia lengo na madhumuni ya matembezi haya marathon hii ni kusaidia watoto wetu mayatima hasa katika eneo la afya, bima ya afya kuwapatia watoto hawa ambao waliokusudiwa. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa dini tutashiriki katika marathon hiyo, na tuko fiti, tuko vizuri, na ningeomba sana hizi siku ambazo zilizobakia wahisani na wafadhili mbalimbali ambao wataguswa na namna ya kuwasaidia bima za afya watoto wetu yatima, basi mlango uko wazi, waone wahusika ili waone namna ya kuchangia upatikanaji wa bima hizo.
Tunahamasisha umoja, maana tunapochangia hapa tuseme bwana anayechangia hapa ni dini fulani au anayekuja kukimbia ni wa kabila fulani. Kwa hiyo nasema la tatu ni kwamba tunaleta umoja, mapenzi na amani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo naona kwamba tunaposhiriki Tunajenga umoja wetu na amani. Kwa hiyo naomba tu wale wote, nahisi asilimia labda 99 wa Tanzania wanapenda na wanaenzi amani na utulivu ulioko nchini.
Tumeandaa waamuzi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kusimamia hiyo mbio kisheria barabarani kwenye vituo muhimu vyote, ili apatikane mshindi halali wa kuweza kupata gari na pesa taslimu ambazo imetolewa katika mbio hiyo. Lengo letu ni kwamba hii mbio ni kubwa, ina gari afu ina pesa. Kwa hiyo lazima apatikane mshindi halali, na katika sehemu zote muhimu tutaweka watu wetu kwenye zile sections za upande wa maji, turning point na finishing, ili kumpata mshindi wa halali.
Dar Ocean City Marathon, mambo ni ya moto namna hii. Tumefikia tamati ya Mshike Mshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ahmed Ali, usiku mwema, tukalale.